Cha sasa kinahangaika, kila wakisikia, kila mahali wakisikia kuna uponyaji ni kukimbizana, matokeo yake wanalishwa hadi mavi ya kuku. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wake wanalishwa hata mavi ya kuku, kwa sababu hawafahamu siri ya uponyaji iko wapi. Nikawapa mifano juzi, nikasema kuna watu hapa hapa Pemba walipata shida, wakaambiwa wachukue udongo wakanyunyizia ndani ya nyumba zao, eti Yesu atawatokea. Nikamuuliza, kama una Yesu na udongo kazi yake nini? Yesu ni kila kitu, Yesu ni kila kitu. Nikamwambia udongo na kazi gani? Ikiwa una Yesu uliyempokea wewe, unafikiri udongo na kazi gani? Yesu anasema yeye ndio mfinyanzi anayeweza kutengeneza, akaharibu, akatengeneza. Lakini nataka nikwambie, mdongo hautakuwa msaada juu ya maisha yako. Wengine wameweka picha za wahubiri maarufu, wamebandika kwenye magari, wengine wamebandika kwenye nyumba zao. Ninawaambia, je, huyu akifa maana yake uponyaji umeondoka? Hiyo stika uliyobandika ndani ya nyumba yako kwamba huyu ndio nabii mkuu, je, akifa uponyaji umeondoka? Na kutangaza jioni ya leo, mwamini Yesu, mwamini Yesu ambaye akiingia ndani ya maisha yako anaweza kufanya mabadiliko, anaweza kutengeneza akili yako, akatengeneza maarifa yako. Watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mwisho wake nimesema unaweza kulishwa hata mavi ya kuku, kwa sababu kila kitu unapokea, kila unachoambiwa unapokea. Lazima uwe na akili njema, na mtu mwenye akili njema ni aliye na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mchapie makofi Yesu huyu. Yesu anasema ukimpokea umepata kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wanampokea Yesu lakini hawataki nguvu zake. Anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Nguvu zikitembea na wewe zinakusababisha uvuke kwenye vikwazo ambavyo wengine wameshindwa kupita. Wengine wanaishi kwa shida na mashaka mengi. Mna Yesu lakini mna mashaka mengi. Na kuhubiria kwa habari ya Yesu ambaye ukimpokea anasababisha mashaka kuondoka. Watu wanaishi na mashaka ndani ya nyumba zao, muda wote anaishi kwa mashaka, na kwa sababu anaishi kwenye mashaka, anakuwa ndani akilala usiku, hata akisikia kitu kimeanguka kwenye bati anajua tayari shetani ananipiga. Wengine wanaweza kulala kwa mang'amng'amu, hata panya anajipitia tu panya akaangusha sufuria, tayari unasema tayari shetani shindwa. Nataka nikwambie, ukimpokea huyu Yesu anakuondolea mashaka. Ukimpokea huyu Yesu anakusababisha uwe na amani wakati wote. Watu wanahama mitaa, wanahama mitaa kwa sababu ya kuogopa waganga wa kienyeji. Wanahama mitaa kwa sababu ya kusikia kijirani wanasema si mtu mzuri. Nataka nikwambie, huyu Yesu ukimpokea, yeye hana mipaka. Hata kama kuna mganga nyumba ya jirani, yeye ndo atahama, atafunga vilago na kuondoka. Wewe utabaki mtu wa Mungu, utasimama imara. Haleluya! Yesu mwenye mashaka si Yesu original. Tunamhubiri Yesu original ambaye akiingia ndani yako mashaka yanaondoka. Baba, amani inaingia ndani yako, inasababisha mpenyo katika maisha yako. Acha kuishi kwa wasiwasi. Unaishi kwa wasiwasi kwa sababu Yesu uliyempokea hana matokeo. Na kuhubiria kwa habari ya Yesu Mnazareti mwenye matokeo ndani ya maisha ya watu. Tulikuwa na watu wengine wanaonekana hawafai, lakini Yesu alipookoa wanaonekana wanafaa. Waliokataliwa na jamii, waliokataliwa na ukoo, leo wanaheshimika kwa sababu Yesu ameingia ndani yao. Kuwa na magari ni mafanikio, alizani kuwa na mali nyingi ni mafanikio, lakini nataka nikwambie jioni ya leo, Yesu pekee ndio mafanikio. Yesu pekee anaweza kukuinua. Yesu pekee anaweza kukuponya. Yesu pekee ndiye anayeweza kumuinua mtu alipo mahali. Kuwa na Yesu, kuwa na Yesu ni faida kubwa kuliko mali. Kuwa na Yesu ni faida kubwa kuliko kuwa na magari. Kuwa na Yesu ni faida kubwa kuliko vile unavyohisi kwamba ukiwa na magari ndio umefanikiwa. Wengine wanafikiri elimu zao zinaweza kuwasaidia.
Upo nyakati ambazo elimu haitakuwa msaada, upo wakati pesa itakuwa msaada. Lazima umhitaji Yesu anayeweza kufanya mabadiliko ndani ya maisha yako. Nimesema nyakati za sasa imani zimekuwa nyingi sana. Kila kona unayotembea watu wanasema tunamwamini Yesu. Kila mahali unapotembea watu wanasema tunaenda kanisani. Juzi nikawaambia ni muhimu sana kujiuliza, imani uliokaa, Yesu akija utakwenda? Inawezekana ukakaa kwa muda mrefu na siku Yesu akija usiende. Neno la Mungu linasema siku hiyo kuna wengine watasema, Baba, tulikuwa wachungaji na tuliongoza kabisa ibada, tulikuwa na washirika. Wengine watasema tulikuwa na washirika 500, wengine watasema tulikuwa na washirika 200, lakini Yesu atasema siwajui. Wapo wainjilisti watasimama, watasema, Bwana, sisi tulikuwa wainjilisti, tumehubiri sana Injili, lakini Yesu atasema siwajui. Wapo wanakwaya watasema, Bwana, tuliimba sana, tulikusifu sana Bwana, lakini tazama, Bwana atawaambia siwajui. Watu wanafikiri atakayewaambia siwajui ni nani? Sio watu wa mataifa, ni watu waliokaa mahali wakifikiri kuna usalama, kumbe hakuna usalama. Na nataka nikwambie, popote kiongozi anakoelekea ndipo na kundi lake litaelekea. Ndio maana tunahubiri habari za Yesu, tunahubiri habari za Yesu ambaye ni original. Yeye hahitaji sabuni, hahitaji chumvi, hahitaji maji, yeye amejikamilisha. Ukimwita Yesu, niko hapa, Yesu anashuka na kusema nini mwanangu, na anafanya. Haleluya, mshangilie Bwana. Mhitaji Yesu ambaye anahitaji visaidizi, huyo sio Yesu. Yesu anasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Maana hajasema mtabeba chumvi muwamwagie ndipo watapata afya. Injili za sasa wanajaribu kuzitengeneza. Hata kwambia Elisha, mbona alichukua chumvi, sijui alifanya nini, mbona Yesu alichukua tope akampaka mtu. Wanazungumza mambo mengi, lakini nataka nikwambie kuna jambo linaloitwa ufunuo. Ufunuo ni unaelekezwa kwa mazingira sahihi, kwa wakati sahihi, na huo ufunuo hauwezi kujirudia tena. Hakuna mahali panapoonyesha nyakati zote Yesu alichukua matope akampaka kipofu. Hakuna mahali panapoonyesha kama ni Elisha au Eliya, mahali pote alichukua chumvi akafanya jambo lingine. Kwa hiyo si kila neno linaloambiwa lazima ulitafsiri kwa nyakati za sasa. Yako mazingira ambayo Mungu anatoa ufunuo kwa kazi maalum, anatoa mafunuo kwa wakati sahihi. Kwa hiyo ninawatoa ufahamu, lazima muelewe, muwe na maarifa, maana Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Ukimcha Bwana maarifa yanaongezeka. Hata kama darasa la 7 unaonekana ni chuo kikuu, hata kama darasa la 2 watu wanaona ni mtu wa chuo kikuu, kwa sababu maarifa ya Bwana yamekaa juu yako. Acha kuishi kwa mashaka mashaka. Kila siku nalala usingizi wa mang'amng'amu. Nimesema kuna watu wanaamka asubuhi wanashangaa miguu yao ina matope, hawaelewi wamelima saa ngapi, hawaelewi ni muda gani ameenda kuyapata hayo matope. Ndugu yangu, nataka nikwambie, katika ulimwengu huu tambua kuna ulimwengu wa kiroho ambao ulimwengu wa kiroho umegawanyika katika nafasi mbili. Upo ulimwengu wa giza na uko ulimwengu wa Mungu wetu aliye hai. Kwa kila ulimwengu zinafanya kazi. Lazima utambue ya kwamba nimekaa mahali palipo salama. Ninakuhubiria jioni ya leo, mpokee Yesu ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha ya kila mwanadamu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.